Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Sekta ya kilimo, ufugaji na uvuvi endelevu ndio njia sahihi ya kufanikisha sera ya maendeleo ya viwanda na kukabiliana na tatizo la ajira kwa vijana nchini. Mkurugenzi mtendaji wa taasisi isiyo ya kiserikali ya Pass inayosaidia maendeleo ya sekta ya kilimo nchini, Nicomed Bohay, amesema mafanikio hayo yatafikiwa iwapo vijana watajengewa uwezo wa kujiajiri na kutengeneza fursa za ajira kwa wengine.
Tunawatafuta vijana ambao ni wajasiriamali nchi nzima. Tutatangaza na tutachambua wale vijana ambao ni wajasiriamali na tutaweka katika vituo maalum vya kuwafundisha ujasiriamali kwa vitendo. Kama ni amechagua ufugaji wa kuku, atafuga kuku kwa miezi 12. Kama ameamua kuwa mkulima, tukimkabidhi greenhouse ya nyanya, atakaa nayo miezi 12 mpaka atauza nyanya, atapanda mpaka atauza. Na baada ya muda huo tutamsaidia kujenga biashara yake hiyo huko anapokwenda kuishi kwenye halmashauri, tutamwekea hiyo greenhouse huko alipo. Na hiyo yote sio msaada, naomba ieleweke, ni uwezeshaji. Kwa hiyo hizo fedha zote baada ya kuzalisha na kupata faida atazirudisha. Na kwa kufanya hivyo tutawaingiza vijana wapya katika sekta ya kilimo kujiajiri, na wakifanikiwa na wao watakuza biashara zao na wataajiri Watanzania wengi. Na kama nilivyosema, fursa ni kubwa kwa sababu idadi ya watu inaongezeka na wote tunahitaji chakula. Na sekta pekee ambayo inaweza ikatoa chakula ni hii sekta ya kilimo na ufugaji. Kwenye kituo cha ubunifu wa maendeleo ya biashara, tumeanza kuwekeza sasa hivi chuo kikuu cha Sokoine pale kiasi cha shilingi bilioni 2 kwa ajili ya kujenga miundombinu ya greenhouses. Tutajenga kama greenhouses 50 kwa kuanzia na tutaziongeza hata zifike 100 baadaye. Ufugaji wa kuku pamoja na ufugaji wa samaki. Na kule TALIRI Dodoma tutaweka ufugaji wa mbuzi. Tutaanza na vijana 100 kwa kuanzia, vijana 100 kwa kuanzia katika kipindi cha mwezi huu mpaka mwezi wa 10 watakuwa wameshaanza. Na hawa vijana watakaa miezi 12, na lakini mwakani tutaongeza idadi ya vijana zaidi, na nafasi kwa kweli ni chache kwa sababu kwa kweli hata katika nchi yote ukiangalia wajasiriamali ni chini ya 2%. Wajasiriamali katika taifa ni wachache. Tunataka kujua vijana gani ambao kweli ni serious, ni wajasiriamali. Kuna wataalamu ambao watawachambua hawa vijana na wataingia kwenye hivi vituo. Kwa upande wa kukopesha na kuwezesha wakulima, wafugaji na wavuvi nchini, kwa mwaka jana tuliofikia wajasiriamali 170,000 na walikopeshwa kiasi cha shilingi bilioni 122.7. Hiyo ni mikopo mipya iliyoenda kutoka sekta ya fedha kwenda kwa wajasiriamali katika sekta hii kwa mwaka jana peke yake.
Akizungumza wakati wa maonyesho ya Nane Nane yanayofanyika katika viwanja vya Nyakabindi wilayani Bariadi Agasti 7, Bohay amesema Pass pia hudhamini mikopo ya wakulima katika taasisi za fedha nchini.
Ushauri ambao tunawapa wajasiriamali katika sekta ya kilimo, ufugaji na uvuvi, kwanza ni ushauri wa kitaalamu wa kufuga, kulima kitaalamu, kibiashara. Na ushauri huu utaandikwa katika mpango biashara, business plan, ambayo itaandaliwa kwa mradi husika wa mkulima mfugaji husika. Lakini pamoja na hayo, mchanganuo wa biashara utahitaji uwekezaji wa fedha, na tunamuunganisha na taasisi ya fedha ili apate mkopo, na sisi tutadhamini ule mkopo kwa kiasi cha 60% mara nyingi. Kwa kina mama tutaenda mpaka 80% ili benki iweze kuwaamini. Maana mabenki mengi wameogopa sekta hii kwa sababu kwanza wanaona kuna hatari nyingi. Kwa hiyo pale tunapoweka dhamana yetu mpaka 60%, zaidi ya nusu, mabenki yameweza kuona kwamba ni riski ambayo wanaweza wakaichukua na wakaingia. Na tumefanikiwa kuzishawishi benki kama 15 sasa hivi zinafanya kazi na Pass hapa Tanzania.
Mmoja wa wafugaji Someka Tageshi ambaye ni mkazi wa wilaya ya Magu ametaja mafanikio anayopata katika biashara yake ya kununua na kunenepesha mifugo baada ya mafunzo na mkopo wa mtaji kutoka Pass.
Mimi nilikuwa mfugaji wa kienyeji. Sasa hivi nimeshabadilisha ufugaji wangu kupitia shirika la Pass. Pass ndo wameniwezesha kufikia hatua kama hii. Zamani nilikuwa nauza ng'ombe 500,000, kwa sasa hivi nauza 1,500,000. Zamani nilikuwa nauza ng'ombe kwa 500,000 akiwa na uzito wa 200 kilo. Na sasa hivi niko kwenye ufugaji wa kibiashara, ng'ombe anaenda mpaka kilo 600, nauza 1,500,000. Kwa sasa niko hapa kwenye maonyesho, nimekuja hapa kuonyesha mifugo yangu jinsi tunavyonenepesha. Chakula cha ng'ombe wangu huwa nawapa mashudu ya pamba, pumba za pamba pamoja na pumba za mahindi kichanganya na chumvi.
Mpaka sasa ng'ombe wangu kama mnavyowaona hivi, huyu mmoja huyu wa mbele ndo chanzo cha kumlisha. Wa pili yule ndo yuko tayari katika kuingia kwenye soko, na soko lenyewe huwa namuzia chobo. Kwa wito wangu nawaomba hususani wafugaji wa kanda ya Ziwa watumie fursa hii kupitia shirika la Pass ili waweze kusaidiwa ili kuingia katika ufugaji wa kibiashara.
Naye Athumani Abduli ambaye ni mfugaji wa samaki kutoka Nyegezi jijini Mwanza amesema mradi huo umemwezesha kukabili na kumudu changamoto za maisha.
Pata tukaanza kujiajiri sisi kama vijana, kwa sababu kutokana na ajira za sasa hivi zilivyokuwa duni, tukaamua tujiajiri kwa njia ya ufugaji wa samaki, na mpaka sasa hivi tunajitegemea. Kitegemezi chetu ni ufugaji wa samaki kwa sasa hivi, ndo baba ndo mama, ndo inayotulisha, ndo inatuweka mjini. Kwa hiyo sasa hivi tunajitegemea sisi kama sisi, tunajishughulisha na mambo ya ufugaji wa samaki, wateja tunawapata wengi. Kingine zaidi, kama mimi ni kijana, na washauri vijana wenzangu wasikae kubweteka kusubiria kazi ya kuletewa au kutafutiwa, waweze kujitafutia kazi, waweze kujiendeleza na maisha ya kujiendelea, kujitafutia vibarua au kuwa na kanuni ya kujitafutia malengo ya maisha ya kesho na kesho kutwa.
Kwa mujibu wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS, Tanzania inashuhudia ongezeko la watu milioni 2 kila mwaka, huku zaidi ya vijana 800,000 wakiingia kwenye soko la ajira